Vyama vya kisiasa sasa vinakumbwa na mzigo wa kuzingatia sheria ya usawa wa jinsia kuhusiana na orodha yao ya wagombeaji wa ubunge. Usiku huu vyama vya kisiasa vina hadi usiku wa manane kuzingatia sheria hiyo na kuwasilisha orodha hiyo kwa Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC.
Uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa mwaka 2017 ulioshurutisha vyama vya kisiasa kuzingatia sheria ya jinsia kuambatana na kanuni ya vyama vya kisiasa baada ya shughuli ya uchaguzi wa mchujo kukamilika. Na tume ya uchaguzi IEBC inawapa msukumo kufanya hivyo, huku makataa ya kuwasilisha orodha ya wagombeaji wao yakikamilika leo. Kulingana na IEBC, vyama vinafaa kuhakikisha kuwa orodha ya wagombeaji wa nafasi 290 za bunge la taifa angalau kusiwe na zaidi ya wagombeaji 193 kutoka jinsia moja, na katika nafasi 47 za maseneta kusiwe na wagombeaji zaidi ya 31 kutoka jinsia moja.
The deadline for submission of names of aspirants to the Commission for four elective positions, that is the members of National Assembly, Senate, women representatives and members of County Assembly remains the 28th of April this year.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ameshikilia kuwa tume hiyo itakataa kuchukua orodha ya wagombeaji iwapo itakiuka sheria hiyo. Lakini iwapo chama kitawasilisha tena orodha iliyorekebishwa bila kuzingatia sheria ya jinsia, basi IEBC itatupilia mbali kabisa orodha hiyo na wagombeaji wote kwenye orodha hiyo hawataruhusiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti. Swala hili linaonekana litazua mivutano miongoni mwa viongozi wa vyama vya kisiasa nchini, kwani utekelezaji wa sheria ya jinsia nchini umekuwa kizungumkuti kisichozimika. Vincent Odur, NTV.
Na tukisonga mbele, naibu rais William Ruto ana siku 5 pekee kujibu ombi lililowasilishwa katika Mahakama Kuu la kumtaka aondolewa madarakani kwa madai ya ubadhirifu wa mali ya umma. Kesi hiyo iliwasilishwa mbele ya Jaji Hedwig Ong'undi na kikundi cha wapiganaji wa Uhuru Mau Mau. Wazee hao wanamshutumu William Ruto kwa kutumia pesa za umma kuendesha siasa za chama chake cha UDA. Katika kesi hiyo iliyoorodheshwa na mahakama kama ya dharura, wanaitaka mahakama kumzuia naibu rais William Ruto kutumia mali ya umma kutafuta urais. Jaji Ong'undi ameorodhesha tarehe 19 kama tarehe ya kusikizwa kwa kesi hiyo.
Tunaona ni makosa awe akitumia pesa za serikali zile zimepangiwa ofisi ya rais kuzitumia kwa siasa ya UDA. Kwa hivyo tungetaka tulikuwa tunakuja tukitaka leo ang'olewe.
Tuko na uchungu mwingi sana wakati tunaona hawa viongozi wetu wanachezea serikali yetu tuliyopigania, tukamwaga damu, tukafanya mambo mengi na tukaondoa mkoloni hapa, akarudishwa na wakora wengine. Sasa mimi nina uchungu mwingi, hatutaki kuona uchaguzi wa vyama vya siasa. Sisi tunataka mambo yote irudishwe kwa wazee, tuwe tukijiamulia. Hatutaki kuwa tunaamuliwa na tunakuja na pembelezwa na shilingi 50, 100.